Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize amedondoka kule New York Marekani katika lile tamasha moja kati ya matamasha makubwa sana hapa Afrika ambalo linakwenda kwa jina la One Africa Music Festival, ambalo lilikuwa na washiriki wengi sana, wasanii wengi sana wakubwa kutoka pande hizi za Afrika huko. So kwa bahati nzuri ni kwamba tarehe ya siku ambayo Harmonize alitakiwa kwenda kuperform katika tamasha hilo imedondokea moja kwa moja au imeungana pamoja na siku ambayo Harmonize bwana alitakiwa aende, imeungana na zile tarehe ambazo zilikuwepo katika ratiba ya Harmonize tour ya kule Marekani, ambapo siku ya tarehe 1 Oktoba bwana ndio ilikuwepo kule New York. Na mapokezi ya Harmonize kiukweli yamekuwa ni makubwa sana, na pia vile vile tumejifunza kitu kimoja. Tumejua kwamba Harmonize anakubalika sana Marekani, kuna watu wengi sana walikuwa wakimsubiria na ndio maana amepata mapokezi makubwa kiasi kile. Lakini pia vile vile tumegundua sifa au siri ya wimbo wa Attitude. Kwa nini Harmonize aliamua aweke ile nafasi ya Awilo? Kumbe lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kuweka hype kwa ajili ya mashabiki zake wakati anaimba ule mstari ule wa Awilo, kama unafahamu vizuri katika Attitude, basi apate nafasi ya kupata crowd kuchanganyikiwa wakati anawapa nafasi pia mashabiki zake wawe wanaitikia. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na kiukweli katika show hiyo bwana Harmonize amefunika, na tumeona kuna video nyingi sana sasa hivi zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha behind the scene wakati Harmonize anafanya issue nzima ya sound check. Unajua tena kabla hujaenda kuperform katika matamasha makubwa kama hivi, kabla watu hawajaanza kuingia ukumbini lazima uende ukafanye sound check, sound test na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize management yake pamoja na DJ7 Worldwide ambaye ndiye official DJ wake walikuwepo pale mapema kabisa siku hiyo kwa mujibu wa ratiba the way ilivyokuwa, akapata nafasi ya kwenda kufanya sound check. Lakini katika show sasa mambo yakawa ni moto kweli kweli. Hebu sikiliza kwanza hapo watu walivyokuwa wakijibu, maana inaonekana kama vile wakati Harmonize ana perform nyimbo yake ya Attitude, ukumbi mzima ulikuwa unaitikia ule mstari wa Awilo. Hebu sikiliza kidogo hapa. So bwana, kiukweli inaonyesha kabisa kwamba mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, yani sio kawaida. Na kupitia hata page ya H Baba mwenyewe ameandika kabisa pale kwamba samahani, hapo ni wapi, nauliza tu samahani, lakini au imeeditiwa hii sijajua, kuna ukweli wowote? Njoeni hapa vigagula mtuambie, na hii ni nyinyi au mmezoea kuning'inizwa kitanzini. Ameandika hapo hashtag attitude ni wimbo wa dunia. Nimepewa taarifa kwamba Justin Bieber naye anataka kufanya remix ya wimbo wa Attitude. Sauti yangu itaweza kweli? Ngoja nione kiuno atajitahidi ila sijui. Harmonize Awilo Longomba, asanteni. Ameandika hivyo H Baba kama shukurani kwa kushirikishwa katika moja kati ya greatest hit za hapa Bongo, yani katika ngoma kali ambazo zimetolewa na Harmonize hivi karibuni, basi mojawapo ilikuwa ni Attitude. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilikimbiza kweli kweli, na H Baba amekuwa akitoa shukurani kubwa sana kwa kupata nafasi ya kushirikishwa katika ngoma hiyo. Lakini ukiachana hilo bwana, ni kwamba kama hivyo alivyosema mtu mzima Harmonize Konde Boy, ni kwamba Harmonize bwana anadai mwenyewe, sorry, kama alivyosema hapo H Baba anadai kwamba Harmonize bwana amepata nafasi ya kuperform hiyo Attitude, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimeleta hype kubwa sana, na amekuwa kama vile akiwakebei upande wa pili kwamba kama walikuwa wanasemaga kwamba show za Harmonize zinabuma na vitu vingine kama hivyo, je, hiyo hapo wanasemaje kuhusiana na show hiyo ambayo amefanya usiku wa jana New York Marekani tarehe 1 Oktoba katika tamasha la One Africa Music Festival. Na pia vile vile akadai kwamba kuna issue nyingine hapa ameisema H Baba ambayo pia imeshtua watu wengi sana, kudai kwamba hata Attitude ni wimbo wa dunia, na pia vile vile amepewa taarifa kwamba Justin Bieber anataka kufanya remix ya wimbo huo wa Attitude, kwa sababu kama unakumbuka vizuri siku hizi bwana, mastaa wengi sana wa Marekani wamekuwa wakifuatilia sana mziki kutokea pande hizi za Afrika. Lakini sio tu kwamba wanafuatilia mziki wa upande huu wa Afrika, wanapenda pia kupata ladha tofauti tofauti, kwa sababu ukizungumzia R&B, trap na hip hop ni genre za mziki ambazo zimeishasikilizwa sana huko nchi za wenzetu, na kama vile sasa hivi watu wamezichoka, sasa wanaanza sana kufuatilia upande wa Afro pop au Afrobeat kiujumla. Imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu kutoka Marekani huko wamekuwa wakivitamani sana, na hilo limethibitishwa kwa sababu hivi karibuni Polo G amefanya kazi na Burna Boy, na pia vile vile Harmonize ameombwa collabo na moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya kazi mpaka na Drake. Kuna msanii mpya chipukizi anafanya vizuri sana kule Marekani, nadhani unamfahamu kabisa, anaitwa Lil Durk ambaye ameshafanya kazi na Drake, King Von, Pop Smoke na wengine kibao. Yani mastaa wengi sana wa kule Marekani ameshafanya nao kazi huyu jamaa, na ameomba afanye kazi na Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana hilo, ukiachana hiyo issue ya Lil Durk, pia vile vile ni kwamba kama unakumbuka vizuri Wizkid alitoa ngoma inaitwa Essence. Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo ameshawahi kuzitoa mtu mzima Wizkid Ayo kutoka Afrika, na ngoma hiyo alifanya na Tems kutoka Nigeria. Lakini sasa kwa bahati nzuri ni kwamba kutokana na flavor ambazo zimesikika katika ule wimbo, basi moja kwa moja mtu mzima Justin Bieber akamuomba Wizkid afanye remix ile ya ile ngoma. Na hii sio kitu cha ajabu, kwa sababu zamani ni kwamba upepo ulikuwa umegeukia upande wa Mexico, wa Latino kule walikuwa wakitoa mangoma yao Madespacito na nini, wasanii kutoka Marekani wanaomba kufanya remix. Sasa hivi bwana ni kwamba wasanii wa Afrika wakitoa mangoma yao makali kama ile Essence, basi moja kwa moja wasanii pia wa Marekani wamekuwa wakiomba kufanya remix kama the way ambavyo Justin Bieber amemuomba Wizkid afanye remix ya Essence, na kweli wamefanya. Na pia vile vile hata juzi wakati Bieber ana perform bwana, aliperform pia wimbo huo wa Essence, na kwa bahati nzuri ni kwamba Wizkid akapanda jukwani kumsurprise na wakaperform pamoja wimbo huo wa Essence. Sasa kwa mujibu hapo wa H Baba amedai kwamba kuna uwezekano pia kwamba kwa habari ambazo yeye amezipata ni kwamba Justin Bieber anataka kufanya remix ya ngoma hiyo hapo ya Attitude, ambapo katika ngoma hiyo ya Attitude bwana, humu ndani kuna mtu mzima Harmonize Konde Boy ambaye ndo ngoma yake, lakini pia vile vile amefanya na Awilo Longomba featuring H Baba. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen na ni moja kati ya update ambazo kiukweli zimeshtua watu wengi wengi sana, na inaona kabisa kwamba katika vitu ambavyo Harmonize ameshawahi kuvifanya katika career yake ya muziki, basi hii nafasi ambayo ameipata ya kwenda kufanya performance kule Marekani, yani hii tour ambayo ameenda kufanya kule Marekani, kiukweli ni kitu pekee ambacho kimempa exposure kubwa sana Harmonize, na amepata kufahamika vizuri mno pande hizo za Marekani ambapo ndipo spotlight ilipo. Kwa hivyo basi hakikisha tu unaweka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje swala hilo? Hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. The set, your boy is out.